Nasimama mbele ya runinga, mbele ya wanahabari kwa siku hii ya leo kufanya press conference. Na hii press conference tunafanya kama Isiolo County Council of Elders. Tuko na Meru Council of Elders, tuko na Sakuye Council of Elders, tuko na Meru Council of Elders, tuko na Turkana Council of Elders, tuko na Borana Council of Elders na tuko na Garri Council of Elders na pia Gabra Council of Elders. Pia kuna kikundi kingine kinaitwa Minority ambayo tuko naye hapa. Isiolo County ni county ambayo inabeba makabila zote ambayo iko katika taifa la Kenya. Mada ya hii press conference, Mheshimiwa Rais, nina appeal kwako direct. Mheshimiwa Rais, nasema shukrani sana vile juzi ulikuja kututembelea Isiolo County kwa miradi ya maendeleo, kutufungulia na ground breaking. Tumefurahi sana na tumeshukuru sana. Northern Kenya najua iko ndani ya roho yako, ndio sababu ulianza Mandera, Wajir, Garissa, Garbatula, ukaja ukamalizia Isiolo. Mheshimiwa Rais, kuna jambo ilitufurahisha sana ambaye ni hiyo trip uliweza kuja Isiolo. Na Mheshimiwa Rais, kuna yale ambaye imetuhudhi na ningeomba msamaha kwa niaba ya wazee hawa wengine wote ambaye nimewataja ya Isiolo County. Mheshimiwa Rais, pole sana, haikukuwa pendekezo ya Council of Elders. Hiyo ni kitu ambayo ilikuwa imetutoka kwa mkono, na yale yalitutoka kwa mkono ukapigiwa makelele, hiyo ni mpango ilipangwa na wapinzani ama wahuni wale mnaitaga goons ya siasa. Mheshimiwa Rais, makelele ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Tunasema pole, haikukuwa fikra zetu ya wazee, na sisi kama kaunti ya Isiolo Council of Elders tunasema pole sana. Mheshimiwa Rais, wahenga walisema panapofuka moshi pana moto. Hii mpango ilipangwa ya makelele. Hata wakati ya uchaguzi ulipigiwa makelele, lakini haukukosa kura, ulipata kura yote. Mheshimiwa Rais, nakumbuka, unakumbuka hiyo storia vizuri sana. Lakini hatuwezi kukaa staili moja kila mwaka. Kuna wale wadhamini ambayo walidhamini hawa vijana kuwanunulia bangi ambayo unajua imepiga kititi katika Isiolo County. Wale walinunua hiyo pombe. Hii shida imetokana na wapinzani fulani, lakini wahenga walisema kikukulacho kiko vumbuni mwako. Mheshimiwa Rais, hebu angalia wale watu ulitoka na wao Nairobi ni akina nani na walikuwa wapi siku tulienda kwa mheshimiwa.